Karibu sana mtazamaji katika kipindi hiki cha usafiri na maendeleo. Ni kipindi ambacho kinaletwa kwenu na SUMATRA, na leo tumekuja moja kwa moja kwenye kurugenzi ya barabara, na hapa tunakwenda kutazama changamoto ya ajali za barabarani. Ni kitu gani SUMATRA wanafanya katika kuhakikisha ajali za barabarani zinadhibitiwa au kama sio kuondolewa zote kabisa. Na hapa tunakwenda kukutana na Bwana Gilead Ngewe. Yeye ni mkurugenzi mkuu wa SUMATRA. Atakwenda kutueleza mikakati na mambo ambayo wanayafanya katika kuhakikisha ajali za barabarani zinadhibitiwa. Na mara baada ya kumsikiliza Bwana Gilead Ngewe, tutakwenda kuzungumza pia na mkurugenzi wa barabara Bwana Johansen Kahatano, ambaye yeye ndiye haswa, Waswahili wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Sasa huyu ndiye Mnyamwezi anayebeba mzigo huu mzito wa barabarani, na haswa katika masuala haya ya changamoto za ajali za barabarani. Mimi naitwa Jerry Muro, nikukaribisha sasa tuanze pamoja. Karibuni sana.
Tuna changamoto kweli ya ajali hivi sasa, na sio hivi sasa tu, kwa muda mrefu sana tumekuwa na ajali. Kumekuwa na ajali nyingi mbaya miaka ya nyuma, na muda unavyokwenda tumekuwa tunatumia hizi kanuni kuhakikisha kwamba ajali zinapungua. Tunashirikiana kiasi kubwa sana na jeshi la polisi. Nafikiri kama kuna ofisi za serikali ambazo zina ushirikiano wa karibu sana, basi ni SUMATRA na jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani. Tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja kujenga, kutengeneza kanuni. Unaweza ukakumbuka kanuni moja ambayo tulitengeneza pamoja na jeshi la polisi kwa kutumia sheria ya usalama barabarani ya kusema madereva warudi darasani kila baada ya miaka 3. Kanuni hii ilizua tafaruku kubwa sana mwaka jana, lakini lengo letu ilikuwa ni kupunguza kile kiwango cha kutokuwa na ufahamu kwa madereva. Warudi darasani kila baada ya miaka 3, tuweze kujenga utamaduni mpya. Huu utamaduni wa kudhani kwamba kila kitu unafahamu wakati mambo yanabadilika sio jambo zuri. Tulilenga kuhakikisha kwamba sasa watu waelimishwe kila wakati ili waweze kuwa na nidhamu barabarani. Kwa hiyo kikubwa tulikosea mwaka jana baada ya kuona kwamba watu wameanza kugoma na nini, tukasema tunaweka pembeni. Kanuni ile ingetusaidia kwamba kila siku madereva wetu wajifunze namna bora ya kutumia barabara. Huo ndio mkakati tuliokuwa nao ambao unafikiria hivi sasa turejee kule ili tuweze kubadilisha utamaduni huu wa matumizi ya barabara. Lakini ipo mikakati mingi ambayo tumekuwa tukitekeleza. Kwa mfano, kila basi lina namba ya simu ya SUMATRA, lina namba ya simu ya ofisa wa polisi wa kila mkoa nchini. Watu wetu kama abiria wajifunze kutumia hizi namba. Wakiona kuna tatizo lolote ndani ya basi, mienendo ya mwendeshaji wa basi imekuwa sio mizuri, watoe taarifa. Mabasi haya hata nyuma ya basi, kama kuna basi lingine liko nyuma, unaonyeshwa ile namba pale mbele kwamba piga namba ya SUMATRA endapo utaona kuna mwendo mbaya wa basi lililo mbele yako. Hii juhudi tusipuuze, itasaidia. Kwa mfano hizi ajali ambazo mlikuwa mnasikia zimetokea, ni kitu cha ajabu kuambiwa kwamba watu walikuwa wanapishana upande katikati. Hivi siku zote hizi Watanzania walikuwa haoni, wangetoa taarifa, hatua zingechukuliwa, jeshi la polisi SUMATRA tungechukua hatua. Lakini kwa bahati mbaya hatukuwahi kupata taarifa. Nitoe wito kwa hili kwamba usalama barabarani ni wa kila mmoja wetu. Tusimwachie SUMATRA, tusimwachie jeshi la polisi peke yake, kikosi cha usalama barabarani. Ni sote tunapokutana na kitu ambacho sio cha kawaida kinatendeka na wale wanaotoa huduma, tutoe taarifa mara moja. Endapo SUMATRA atapewa taarifa wasifanyie kazi, hilo litakuwa swala lingine, na siamini kama SUMATRA wanaweza kufanya kitu kama hicho, kwa sababu tumekuwa tukipata taarifa za nauli kuongezeka, tunachukua hatua. Tumefungia mabasi mengi sana kwa kosa la kuongeza nauli, hata kama ni shilingi 1000 ukiongeza. Kwanza tumekuwa tukifanya jitihada kurejesha hiyo nauli kwa watu wote, na yule kupewa adhabu kwa nini amefanya kosa kama hili.
Sasa wananchi wakiendelea kunyamaza, ajali hizi hazitapungua. Nao ni sehemu ya ajali, watoe taarifa kwa vyombo vinavyohusika ikiwemo SUMATRA ili tuchukue hatua za haraka.
Swala matukio ya ajali yamekuwa ni mengi, na bahati mbaya yamekuwa ni matukio ya kufululiza. Na sio kufululiza peke yake, ni kwamba yanafululiza, lakini pia yanakuwa na madhara makubwa kwa watu. Watu wengi wanapoteza maisha, lakini pia na wengine wanaumia kwa viwango vikubwa kabisa kupata ulemavu. Kama nilivyosema awali kwamba ni jukumu la kuangalia usalama wa watu, hasa abiria na watumiaji wengine wa barabara, la mamlaka. Na katika hili tumeweza kushirikiana na wasafirishaji. Kwanza tunazo kanuni, na ndani ya kanuni kuna masharti ya leseni ambayo takiwa msafirishaji anapata leseni lazima ayafuate. Imekuwa ni bahati mbaya kwamba wasafirishaji sasa na siku zote tu wao anachukua chombo anakiweka barabarani, alafu anaiachia ile jukumu serikali ikisimamia kwa niaba yake. Hapa niseme tu kwamba hiyo sio kazi ya serikali au sio kazi ya SUMATRA, sio kazi ya polisi. Ni jukumu la msafirishaji kwamba anaponunua chombo hakikishe kwamba anakisimamia, kwa maana kuanzia madereva wake anaoajiri, wafanyakazi wake anaotumia chombo, lakini pia hata matengenezo ya kile chombo. Kwa hiyo usisubiri serikali mpaka polisi wakamate gari kama ni bovu upate adhabu afu ndo katengeneze. Usubiri dereva wako aende kasi bila wewe kumsimamia akamatwa na polisi au SUMATRA waadhibiwe. Hapana. Kwa hiyo na tumeshakaa na wasafirishaji kueleza hilo jukumu kwamba hilo kimsingi ni jukumu lao. Na sasa hivi baada ya kuona kwamba hii hali imekuwa imekithiri kwamba watu wanajisahau tu. Na kama hii kazi ya usimamizi wa vyombo hivi ni ya serikali. Sasa hivi tunaandaa mpango wa usalama kwa wasafirishaji, kwa maana wasafirishaji wa makubwa, magari makubwa ya mizigo pamoja na mabasi, ambao takiwa kila msafirishaji anapata leseni lazima tumkabidhi huo mpango ambao atausimamia yeye mwenyewe, na sisi tufanya ni kufanya ukaguzi kujua kwamba huo mpango unatekelezwa au utekelezwi. Kwa hiyo naamini katika hii mipango namna hii itaongeza uwajibikaji upande wa wasafirishaji kwamba nao wana wajibu, sio kuweka vyombo barabarani afu wasubiri wapate mapato kutoka wafanyakazi wao pasipo kujua huko vinakopita vinapitaje. Lakini lingine kubwa ambalo tunalifanya katika sekta hii hasa upande wa usafiri wa abiria ni kufunga mifumo ya usimamizi, yani vehicle tracking kwenye mabasi. Hiyo itatuwezesha kwa kujua kila wakati mahali popote gari linakwenda kwa mwendo upi. Nitakumbuka kwamba mwanzo tulikuwa na speed governor mwaka miaka 90 mwishoni. Bahati mbaya hazikuweza kufanya kazi sababu ya udhaifu uliokuwa ndani ya mfumo ule. Lakini sasa hivi tunakuja na mfumo ambao utakuwa sio rahisi dereva au mmiliki kuingilia. Hata akijaribu kuingilia ni rahisi sisi kama mamlaka au polisi kufahamu kwamba mfumo ambao uko ndani ya gari fulani labda mtu fulani kajaribu kuchezea. Kwa hiyo tunaamini hii mipango ambayo tunao sasa hivi itapunguza kwa kiasi kikubwa hii shida ambayo tunapata sasa hivi, hasa hasa ya vehicle tracking kwenye mabasi. Na mabasi kukimbia ovyo, si yafuati ratiba, ni rahisi kujua kwamba basi fulani imeondoka sehemu fulani saa fulani na imefika pointi inayofuata muda fulani. Kwa hiyo itawabadilisha zaidi hasa ama dereva hizi tabia zao ambazo tunazishuhudia sasa hivi, na naamini kabisa kwa wananchi swala la usalama litakuwa tumeliimarisha.
Mtazamaji, mara baada ya kusikiliza maelezo ya kina kabisa kutoka kwa Bwana Gilead Ngewe ambaye yeye ni mkurugenzi mkuu wa SUMATRA, pamoja na Bwana Johnson Kaatano ambaye yeye ni mkurugenzi wa barabara wa SUMATRA, nikaamua kufunga safari mpaka makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani nchini Tanzania. Na hapa nakutana na mwenyeji wangu naibu kamishina wa polisi Bwana Mohamed Mpinga.
Watazamaji, mnaweza kuona tumeweka hii grafu ambayo inaonyesha Viini na vyanzo vya ajali hapa nchini kwa mwaka 2015. Utaona maeneo haya ambayo tumeyaweka hapa ni makosa ya kibinadamu, ambayo haya makosa ya kibinadamu utaona tunayo hapa uendeshaji wa hatari ambapo kulikuwa na makosa 1041. Hapa na uzembe wa madereva kulikuwa kuna makosa 1827. Hapa kuna uzembe wa wapanda baiskeli, hapa makosa 410. Uzembe wa wapanda pikipiki hapa nyekundu hii ni makosa 2009. Alafu kuna uzembe wa watembea kwa miguu ni makosa 470. Alafu hapa kuna uzembe wa abiria. Hapa ni tunazungumzia abiria nao walikuwa wanafanya uzembe, ni makosa bado ya kibinadamu, ilikuwa makosa 11. Alafu hapa ni uzembe wa watu wa mikokoteni, hawa ni watumiaji wa barabara, hawa ya makosa 22. Ulevi kulikuwa kuna makosa kwa mwaka mzima makosa 66. Mwendo kasi alikuwa makosa 691, lakini ukiangalia haya makosa ya mwendo kasi pamoja kwamba unaweza kuona ni madogo kuliko uzembe wa pikipiki, lakini bado ni makosa ambayo yanasababisha vifo kwa wingi. Vile vile kuna kuovertake vibaya, ni makosa haya 474. Lakini vile vile katika kundi hili hapa utaona hapa sasa vyanzo hivi vinahusiana na hali ya barabara, yani hali ya barabara na mazingira yake. Moto ni makosa 11, alafu makosa ya kizuizi cha barabara kwa maana inaweza kwa kivuko cha reli na kadhalika ni makosa 341. Ubovu wa barabara ni makosa 298. Alafu kulikuwa kuna matukio ya yani kukatisha kwenye reli hapa ni makosa 40, ambayo haya yanaweza kuwa tofauti na ya kizuizi kama nilivyosema ya roadblock na kadhalika. Haya ndio makosa ambayo tunazungumzia ya barabara au miundombinu. Lakini ukija kwenye swala la vyombo vyenyewe au uhalisia ya vyombo vyenyewe, kwa maana ubovu sasa kwa jumla wake, tumetenganisha hapo maeneo mawili. Kuna ubovu wa gari makosa 501, alafu kuna vyanzo vya ajali ambavyo vilitokana na taa. Taa wakati mwingine mtu anamulikwa anakwenda pembeni anapata ajali, ilikuwa makosa 104. Sasa ukiangalia katika hii takwimu nilionyesha hapa, utaona bado tuna tatizo kubwa ya chanzo kikubwa cha pikipiki katika mwaka huo. Utaona makosa, hata unaona hapa hii baa ni ndefu zaidi kuliko zote, utaona ni makosa 2009. Kwa hiyo hii ndio hali ya vyanzo vya ajali ambayo tulijaribu kuvigawa katika makundi matatu: makosa ya kibinadamu, hali ya barabara na ubovu wa vyombo vya moto.
Mtazamaji, hapana shaka mpaka hapa tulipofika umeweza kuona kwa kiasi fulani mchakato mzima huu wa jinsi ambavyo wenzetu wa SUMATRA kwa kushirikiana na jeshi la polisi wanapambana kudhibiti ajali za barabarani, na utakuwa umeona jitihada zinazofanywa. Na katika kipindi hiki sisi tutaendelea kuwepo hapa hapa kwenye kituo hiki cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani cha Ubungo, tukiangalia ajali hizi zinadhibitiwaje, na je, mabasi kama haya ya kusafirisha abiria kwenda mikoani na nchi jirani yanatazamaje katika kuhakikisha ajali za barabarani zinadhibitiwa. Sasa usikose kuungana nami wiki ijayo nikiwa hapa hapa, na nakuahidi nitaamka alfajiri hapa kuanzia saa 10. Tutakaa pamoja na kutazama mchakato mzima mpaka mabasi yanapoondoka kutoka hapa kwenda mikoani na nchi nyingine jirani. Mimi ni mwenyeji wako, naitwa Jerry Muro. Ungana nami juma lijalo muda na wakati kama huu. Wiki ijayo tutakwenda kutazama jinsi ambavyo jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani kwa kushirikiana na SUMATRA wanavyoendesha zoezi la ukaguzi wa magari hapa kituo cha mabasi cha Ubungo. Tutakuwa hapa kuanzia saa 10 kamili za alfajiri kukuonyesha ni kitu gani wenzetu wanakifanya. Usikose wiki ijayo muda na wakati kama huu hapa hapa.